Mchambuzi wa soka Tanzania Wilson ORUMA akiripoti taarifa za Pacome Zouzoua wa Young Africans kuhusu kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Wilson ORUMA anasema just in, Pacome Zouzoua ameomba kuondoka Young Africans. Hii inaweza kuwa taarifa kubwa zaidi hapa Tanzania kwenye dirisha kubwa hili la usajili wa msimu wa 2024-2025. Taarifa za uhakika kutoka kwenye chanzo changu makini zinadai Pacome Zouzoua amepata ofa kubwa kutoka kwa mabingwa wa Afrika Al Ahly. Kumbuka, Pacome Zouzoua Piodo amebakisha mwaka mmoja kwenye mkataba wake na Young Africans, hivyo amewaambia ni bora kumuuza sasa kuepusha hatari ya kuondoka bure mwisho wa msimu ujao, kwa sababu hana mpango wa kuongeza mkataba wowote mpya akiwa na Young Africans. Pacome anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji peke yake ambaye amefunga goli dhidi ya Al Ahly kwenye CAF Champions League msimu uliomalizika. Kiungo huyo ambaye ni raia wa Ivory Coast alifunga bao hilo dakika 90 za nyongeza katika sare ya bao 1-1 kwenye mchezo wa kundi D uliochezwa Disemba 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wananchi, yapi yanaweza kuwa maamuzi bora hapa? Kumbakisha Pacome Zouzoua kwa ajili ya CAF Champions League msimu huu aondoke bure msimu ujao, au kuchukua pesa mapema na kufanya uwekezaji kwa sababu dirisha bado la usajili ni changa na inawezekana. Ni Wilson ORUMA, mchambuzi wa soka Tanzania, akisema hayo. Lakini kuna taarifa ambazo zinadai ya kwamba Pacome Zouzoua amechomolea timu zaidi ya tatu ambazo zilikuwa zikimuhitaji, ikiwemo FAR Rabat ya Morocco, ikiwemo Kaizer Chiefs, huku taarifa zikidai kwamba yupo tayari kuongeza mkataba mpya wa miaka miwili kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu anafurahia zaidi maisha ya hapa Tanzania akiwa na wachezaji wenzake Yao Kouassi Attohoula na Stephane Aziz Ki ambaye hivi punde ameongeza mkataba wa miaka miwili kusalia kwenye kikosi cha Young Africans, na yeye anavutiwa zaidi na kusalia kwenye kikosi cha Young Africans kuliko kuondoka katika dirisha hili la usajili. Lakini Wilson ORUMA yeye anakuambia Pacome Peodoh Zouzoua yeye ameomba kuondoka kwenye dirisha kubwa hili la usajili kuliko kuja kuondoka mwisho wa msimu akiwa mchezaji huru, na Young Africans watakuwa wamepata hasara, bora kumuuza mchezaji kuliko kuondoka bure. Digital manager Young Africans Privadinho akajibu Wilson ORUMA kwamba hiyo taarifa umeitoa wapi kwenye daradara tena za Vikindu kuja Mbagala? Ni Privadinho ambaye amemjibu sasa mchambuzi wa soka Tanzania aliyekuwa akidai ya kwamba Pacome Zouzoua ameomba kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, lakini taarifa za uhakika ni kwamba Pacome wakati wowote ataongeza mkataba kusalia Young Africans na hana mpango wowote wa kuondoka kikosini hapo.